Inaaminika kabisa kuwa table discussion ndio njia pekee ya kumaliza matatizo kwa njia ya amani tu. Je, hii itakuwa imefanya kazi kweli? Inawezekana hujanielewa. Ni hivi, hivi karibuni tumeshuhudia uwepo wa BASATA na watu wote ambao wanasimamia tasnia ya burudani hapa au sanaa wakiwa wamefungia baadhi ya kazi za wasanii kutoka hapa Tanzania kwa kile ambacho wamedai wao wanasimamia maadili ya Kitanzania. Na kumekuwa na maoni ya watu mbalimbali wanaoishauri BASATA na watu wote ambao wanasimamia kazi hizi za wasanii kwamba wasiangalie tu majina ya nyimbo au wakaangalia tu picha kwenye video, bali wasikilize mashairi ambayo msanii ameimba mle, ameandika, kusudi waweze kujua kwamba ni kitu gani wanakiangalia pale au msanii kakipresent pale. Na nadhani hii hapa inaweza kuwa imefanya kazi kwa Platnum, Diamond Platnumz, ambaye amerelease wimbo wake mpya kabisa, amemshirikisha Omarion, ambapo humo ndani kwenye hiyo video kuna baadhi ya vipande ambavyo vinaonyesha baadhi ya mambo ambayo BASATA wamekuwa wakiyapigia vita, kama ambavyo unaweza kuona hapo kwenye screen yako kuna picha ambayo unaiona. Hiyo ni picha ambayo iko kwenye miongoni mwa scenes ambazo ziko kwenye ile video ambayo umefanya Diamond Platnumz na akiwa na msanii huyo Omarion kutoka pande za State. Swali ni kwamba je, Diamond atakuwa ameyachukua maoni ambayo aliyatoa msanii wa kazi kwa BASATA kuhusiana na kwamba waangalie content ya wimbo, sio kuangalia tu baadhi ya majina na picha ambayo inaonekana mle ndani, au ameamua kufanya kama kutumia gap ambalo linaendelea katikati hapo kwa sababu amefungiwa baadhi ya nyimbo? Je, kwamba na huu hawataugusa au ni vitu gani? Mimi na wewe hatujui, lakini let's wait and see.